Takribani watu watano wameuawa na wengine 22 kujeruhiwa katika shambulio lililotokea kwenye makao makuu ya kampuni ya usafiri wa anga karibu na mji mkuu wa Uturuki Ankara, mamlaka imethibitisha. Waziri wa mambo ya ndani Ali Yerlikaya alisema kuwa washambuliaji wawili, mwanamke na mwanaume, hawajaunga mkono upande wowote na kuongeza kuwa shambulio hilo lina uwezekano mkubwa lilihusisha waasi wa kikundi cha PKK. Hakuna kundi ambalo limedai kuhusika na shambulio hilo. Wizara ya Ulinzi ya Uturuki ilitangaza sana Jumatano kwamba mashambulizi ya anga yameanzishwa katika maeneo ya waasi wa kikundi kaskazini mwa Iraki na kaskazini mwa Syria. Video mbalimbali za shambulio mapema Jumatano zinaonyesha watu wasiopungua wawili wakifyatua risasi karibu na kampuni ya usafiri wa anga ya Uturuki ambayo iko umbali wa kilomita 40 nje ya mji mkuu. Makamu wa rais wa Uturuki alisema wanne kati ya waathiriwa walikuwa wafanyakazi wa kituo hicho huku watano akiwa dereva wa teksi. Vyombo vya habari katika eneo hilo viliripoti kwamba washambuliaji walimuua dereva wa teksi kabla ya kuchukua gari lake kutekeleza shambulio hilo. Mlipuko huo ulifanyika wakati wa mabadiliko ya zamu na wafanyakazi walilazimika kuelekezwa kwenye makazi, walisema. Yerlikaya pia alithibitisha kuwa wanajeshi 7 wa kikosi maalum walikuwa miongoni mwa wale 22 waliojeruhiwa katika shambulio hilo. Kundi la PKK limepigwa marufuku kama shirika la kigaidi nchini Uturuki na limekuwa likipigana dhidi ya taifa la Uturuki tangu miaka 1980 kwa ajili ya kupata haki zaidi kwa Wakurdi walio wachache nchini humo.
Fanya uwepo hapa.
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile hela ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo.